Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena kujaliwa sala hii ya dhuhuri kwa jamaa. Allah atulipe katika ibada zetu na Allah awalipe subira yenu kwa kusikiliza darsa ambazo tunaendelea kuzitoa. Hizi darsa, ndugu zangu katika imani, zinatolewa sana katika mwezi wa Ramadhani. Nyingi zinakuwa nyingi nyingi sana, kama vile usumbufu kwa waumini, lakini ndio pale katika ile aya kutiba alaikum siyamu, mwisho wake la'allakum tattaquna, huenda mfikie kwenye uchamungu. Huwezi kufika kwenye uchamungu kama hujaisoma dini yako. Japo watu wengi sana wanapuuzia ile swala. Mtu anaona hii kusikiliza tu ndio darasa ndio nasoma hapa, lakini hapo utaondoka na kimoja, utaondoka na cha pili, utaondoka na cha tatu, huenda kikakufikisha katika kuielewa dini yako na kuifanyia dini yako kiusawa, ufikie kwenye suala la uchamungu. Kuna mapungufu mengi sana katika masuala ya ibada. Huwa tunatoa darsa, mwisho tunatoa sehemu ya maswali. Maswali yako mpaka maswali ya nje ya darasa tunalolitoa. Yaani huwa tunatoa tu darasa, mimi nimeandaa darasa langu fupi, lakini mwisho tunasema uliza swali lako. Somo langu la leo tunaendana na aya Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Allah anasema hivi, mnadhani nyinyi wanadamu tumewaumba bure bure tu, mje hapa duniani bure, basi mtembee, mtafute maisha yenu, mzunguke. Wa annakum ilaina la turja'una, na kwamba hamtorejeshwa tena, mje muulizwe kwamba umeletwa hapa duniani abatha, kwamba utasoma, utakuwa, utatafuta maisha, utapata pesa, utatembea, utajenga, utafanya hivi na hivi, alafu wewe utastarehe tu, ufanye unachotaka tu. Abatha wa annakum ilaina la turjauna, hakuna siku moja utarudishwa uhesabiwe yale uliokuwa ukiyafanya na yale ulioamrishwa. Je, umeyatenda? Swali hili katika Qur'ani linapokuja kwamba je, mmeumbwa abatha, ndani ya nafsi yako unatakiwa ukatae, useme hapana, Allah, hukuniumba hivyo bwana. Sasa Allah ametuumba kwa ajili ya nini? Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah akazungumza na viumbe viwili tu, ana viumbe vingi sana. Akasema nyinyi majini na binadamu sikuwaumba bure bure, ila nimewaumba kuja hapo duniani, nimewaumba kwa ajili ya kunifanyia mimi ibada. Ay afahsibtum annama khalaqnakum abathan, ay kama khuliqatil bahaim la thawaba laha wala iqaba alaiha. Hivyo mwanadamu unadhani umeumbwa kama vile mnyama? Mnyama hana thawabu, chochote anachokifanya mnyama, anachotembea, anakula, fanyaje, haandikiwi thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hana adhabu siku ya Kiyama. Adhabu zao ndogo sana, watakwenda kulipizwa wale wanyama ambao walikwenda walipigana pigana hizi pembe hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa kisasi. Yule alikuwa na pembe alimpiga asiyekuwa na pembe, Allah anawaambia pale, hebu rudishaneni kisasi. Lakini saa zile sisi tunaonyeshwa picha, saa ile ni trailer, sisi ndo tunataka kuhukumiwa. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Sura An-Naba kuhusu habari ya wanyama, kuweni mchanga. Siku ya Kiyama Allah akitaka kuanza kutuhukumia sisi, Allah anawakusanya wale wanyama wote, alafu anawaambia sagikeni na muwe mchanga kwa kule akhera, alafu hakuna mnyama atabaki. Alafu tabaki katika kuulizwa taklaini, majini na binadamu.
Ndipo hapa aya hii Allah alipotuuliza, hivi mnadhani hapo duniani mmeletwa mje mkae bure bure? Kama khuliqatil bahaim, yani katika tafsiri sasa, kama vile walivyoumbwa wanyama ambao hawana thawabu, hawana adhabu ya kwenda kuingizwa katika moto wa Jahannam. Mithla kaulihi ta'ala, Allah katika aya nyingine akatuambia tena, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ameumbwa hapa duniani alafu akaja akaletwa aachwe tu? Hivi akili uliopewa, huu ujanja uliopewa, unajiona wewe ni mjanja, afya nzuri uliokuwa nayo we, kila saa mwanadamu yeye yuko na haraka na dunia tu. Bali insanu khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa saa yote weweseko wake na papatiko la dunia tu. Kuna mwingine mtu kilichomtoa hapa hamna hata cha maana, lakini alipoambiwa kaa usikilize faida ya dini yako ambayo itakufaa kesho akhera yako, yeye anaondoka. Ima mwingine ameondoka kwa kupuuzia, mwingine inawezekana ameondoka kweli ana dharura. Wenye dharura wala hawana lawama. Aya hizi hazikuteremka hivi hivi, ila zilikuja kwa ajili ya mafunzo kwetu sisi. Albahaim muhmalan lighairi faida, wanyama hao wameletwa sisi ni kwa ajili yetu sisi, kwa ajili watunufaishe sisi. Wengine ni vipando, wengine ni vyakula. Tutapanda farasi, punda hao wengine hawa nyumbani wanatubebea mizigo yetu, lakini ng'ombe hawa tunawachunga ni kwa ajili ya kula. Wanyamapori wako wengine sisi hatuwali, lakini wengine tunawala. Yani hawa wameletwa kwa ajili ya manufaa ya sisi. Hawa wenyewe katika habari ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala hawapo. Mwanadamu usijifikirie hivyo. Sisi ni wanyama kama wanyama wengine, lakini sisi tukajaliwa akili ili akili hii tupate kuitumia. Inna Allaha khalaqa al-khalqa ibn Adam abidan liya'buduhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kiumbe huyu mwanadamu ni mja wake ili apate kumwabudu. Abidan lahu, Allah ametuumba sisi ni watumwa wake wa kumwabudu, akatuteua sisi. Fayusibuhum ala alibadati wa yuaqibuhum ala tarkiha, Allah atakwenda kutulipa mema ya yale tunayoyafanya kwa ajili ya kumtii, na atatuadhibu kwa kule kuasi na kuacha. Fa in abaduhu fahumul yawmu abidun ahrari kiramin, wale wanayemwabudu Allah leo subhanahu wa ta'ala anawaita watumwa wake hapa duniani, lakini ni watumwa huru. Leo mtu anayefanya ibada, wallahi katika jicho la dunia na makufari na hata Waislamu wengine wanafiki wanaona si wakosa kazi tu hawa, hawa ni wakosa kazi tu, mashehe na kazo kazo zao hizi, sisi ni wakosa kazi, sisi tutakuja kuwaita wakati wa dua, tunawapa pilau kubwa kubwa, wanaremba matumbo yao, basi hii ni wakosa kazi. Hivi nadhani huko mbele kuna nini? Nani aliwahi kurudi wewe? Hivi nani aliwahi kurudi? Muda bado tunakwenda kuhesabu, lakini iko siku tarudi. Lakini wengi watu wanaona hii ni kazi fulani ya utumwa, ni ya wakosa kazi, watu wanaofanya ibada. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta sisi tuwe ni watumwa wake, maabid, wa kumfanyia nini? Ibada. Na ni jina moja zuri sana kutoka kwa Allah, ukiitwa wewe ni Abdillah, mja wa Mwenyezi Mungu, mtumwa. Jina hilo hata akamteulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Allah subhanahu wa ta'ala akamuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimpeleka usiku mtumwa wake abdihi. Kwa hiyo hili jina la abdi ndiyo ibada lililojengeka hivi, ambao sisi ndio wale tunaofanya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa mtumika wake, unamtumikia Allah kwa kumfanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mja wako, wewe ni abid ahrari kiram, ni mtumwa wa Allah, lakini uliye huru mtakatifu, min riki dunia, kutoka katika utumwa wa dunia. Hao wanaoifuata dunia hao ni watumwa wa dunia. Allah akawaita wengi katika hao, bal tu'thiruna alhayata dunia, Hao waliochagua maisha ya dunia hawa, sijui kesho kutwa dunia itakapokuwa imekwisha, idha zulzilatil ardu zilzalaha, Allah atakapofanya sasa ndio mwisho wa dunia, Allah ataichekecha ardhi, ataleta matetemeko, hivi vitu vyote, majengo na kila kitu kinaanguka, kila kitu, ardhi saa zile inakuwa sawa, watu wote watakuwa chini ya ardhi ili wafufuliwe katika ardhi mpya tayari kwa hukumu. Hakuna jengo litasimama hapo, saa zile mtu atatoka kama vile alivyozaliwa. Yule abdi min abdillahi ahrarin kirami, saa zile yeye anatoka na matendo yake na amali zake. Muluku fi dari salam, mja wewe uliyemtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama unafufuliwa wewe ni mfalme katika nyumba ya salama, Darus Salam, aljanna. Wa in rafadu al-abudiyyata fi dunya faghadan a'da'u fi sujuni baina atbaqi niran. Wale wanaokataa utumwa hapa duniani, kumtumikia Allah, kufanya ibada, al-abudiyya, mja wa kufanya ibada, wanaokataa kesho, faghadan ikaitwa kesho tu. Unajua kifo hakiko mbali, hata kiama hakiko mbali, watu wanakiona mbali, lakini kiama kiko karibu sana. Faghadan, kesho siku ya kiyama, a'daun ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi sujuni, watakuwa katika majela na magereza, baina atbaqi niran, katika tabaka mbalimbali za moto. Kwa ajili ya nini? Bidhannihim, kwa ajili ya dhana zao, annakum ilaina la turjaun. Ala pale alipouliza katika nilivyoanza katika somo langu na aya tulionayo kwamba watu wakidhani labda hawatorejesha, fatujazuhum bi'amalihim, na wakalipo matendo yao. Nimeanza na aya hizi, lakini leo nakwenda katika lengo kuu la sisi uabudia, sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Lazima ukubali utumwa huu, usipoukubali ni hasara kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tarku ibadati salati min alkabair. Sasa hakuna ibada iliyo kubwa ya utumwa zaidi ya ibada ya kila siku, lazima ufanye ibada ya swala. Na ni kweli ni mtumwa wewe wa Allah. Tumefaradhishiwa sala 50 zikapunguzwa zikabaki 5. Je, zilikuwa zote 50 na zikagawanywa, tungekuwa tuna muda wa kugawanya? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake alipomfaradhishia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alipotoka kwenye ile faradhi akitaka kurudi duniani, kipenzi chake akamwambia rudi, nenda kamuombe Mungu akupunguzie. Mtume akapunguziwa zikabaki 5, ndio hizi 5 tulizonazo leo. Lakini Mwenyezi Mungu akasema zimebaki katika hesabu, ukimaliza hizo 5 ni kwa 10, moja kwa 10 mfano wake ni sawa na zile zile sala 50. Tunasali salatu alfajiri, adhuhuri, asri, maghribi na isha. Allah akazigawa katika mida ambayo kuna wakati ambazo kila alivyoipangilia, ukiangalia hikma ya Allah ni kubwa sana. Akatupangilia alfajiri lazima uamke mwanadamu, utaamka na saa zile unatakiwa uende ukasali, mwili wako unakuwa na nashati na unachangamka, na vile vile baada ya pale unajiandaa kunywa chai yako na kwenda kufanya kazi yako. Njaa itakuuma mida ya saa 6 na saa ngapi? Saa 6 na nusu utakwenda kusali sala ya dhuhuri, unapumzika kidogo pale, ukitaka unafanya kazi yako, ukitaka unapumzika mpaka alasiri kama jua ni kali. Nchi zingine wanafanya hivyo, utasali ya dhuhuri, utakuja kusali na alasiri, alafu baadaye jioni limetulia, unafanya fanya tena. Usiku ukianza kuingia utakwenda kusali magharibi na isha, na ule muda unakufukuza urudi nyumbani wewe ukapumzike. Yaani ibada yetu ilivyopangiliwa na mienendo ya maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akatufanyia katika sehemu hiyo ya utumwa huu, sisi lazima tumtumikie ili kesho akhera yetu ikawe faida na sisi. Kwa wale watakaotambua, walal akhiratu khairun laka min alula, utakapojua kwamba akhera, yani mwisho wako kule baada ya kufufuliwa wewe ni bora kuliko huku mwanzo ambapo ni duniani, wala hakika utamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize, juzi tu ulikuwa mtoto, umekwenda hivi, mara kijana, mara umesoma, mara leo mzee, mara hivi, na siku zimeshakaribia kuondoka. Uamini, angalia, una mtoto wako alizaliwa juzi tu, leo kapata salakati, kesho kutwa kanakuja, leo kanaanza kukuvimbia hivi na vile. Yani masiku yanaenda, siku hazigandi, kila siku zinabadilika. Lakini ndugu zangu katika imani, leo nitazungumzia tu ibada, ambapo moja katika ibada ambayo sisi ndio tuliosababishiwa kuumbwa hapa duniani, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ibada. Na awaluha as-salah, ibada ya kwanza as-sala ni swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu imadu din, sala ndiyo nguzo kuu ya dini. Ujumbe huu toke nao leo hapa, Ukamwambia rafiki yako, mke wako, watoto wako na kila mtu, bila ya sala huna dini. As-salatu imadu dini, sala ndiyo nguzo kuu ya dini. Asiyekuwa na swala hana dini. Mtume akasema faman aqamaha, atakayesimamisha swala, tena swala atakayetekeleza, atakayesimamisha swala, faqad aqama dina, huyo ndo amesimamisha dini yake. Huyu mtu ana dini huyu. Waman tarakaha faqad hadama dina, atakayeacha sala kaivunja dini. Kwa hiyo lengo la kuumbwa sisi na tukaletwa hapa ni kuja kufanya ibada. Lakini wala tansa nasibaka minan dunia, usisahau sehemu chako cha kwenda kutafuta maisha. Ndio maana tukapangiwa tuna mida na mida ya kwenda kutafuta maisha. Awada Allah subhanahu wa ta'ala liman adaa salat an yudkhilahu an-nar. Allah akaweka kiaga kikali sana cha ahadi na adhabu kwa mtu atakayeacha sala, atakwenda kumchoma. Allah atakwenda kumwadhibu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema katika kutuonyesha katika Qur'ani ya kwamba muacha sala atakwenda kuadhibiwa. Allah akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah. Allah akawa akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, dini hii unayo leo, umewalingania watu wako, uko nao, unaona wanasimama wanafanya ibada ya sala. Kitakuja kizazi, fakhalafa min ba'dihim, kitakuja kizazi baada ya hicho ulicho nacho cha hawa wema ulionao. Khalfun adaa'u salah, ni kundi ambavyo litaacha sana kabisa. Wattabau shahawati, Allah tena akampa na sababu. Na ukitaka kujua muujiza wa Qur'an, miaka 1400 na inazungumza huko nyuma, kuna kizazi kitakuja kuja kuacha sala. Wattabau shahawat, watafata matamanio ya nafsi zao. Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya, hao wataingia katika moto, hao wataingia katika moto. Saufa kwa watu wanasikiza Kiarabu wanasema mbona Allah anasema tu hao huenda wataingia motoni. Katika saufa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kalimatun hakikia. Neno la saufa kwa Allah, uhakika hao watu wataingia motoni. Ala. Kwa hiyo ina maana mtu usipotekeleza utumwa huu wa ibada umemdharau Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale ulipochukulia ndani ya nafsi yako, mimi hapa duniani mimi nimeletwa kuja kuishi kwa ajili ya kutafuta na nile basi na kufurahisha nafsi yangu. Allah akasema wattabau shahawati, watafata matamanio ya nafsi zao, kufurahisha nafsi zao. Katika vitabu vya tafsiri kalimatu khalfun wakatafsiri maneno mengi sana, wakasema hivyo vizazi vitakavyokuja huko nyuma, khalfun bimaana ay auladu su, watu wanaweza kuja kuwa wazazi wema, lakini watakuwa na watoto ni wabaya ndani ya nyumba zao. Auladu suin, watoto wabaya. Na kweli leo unatizama, naondoka nyumbani, unaambia nyie muda wa sala umefika, lakini utarudi una mabinti wako hapo, tulishawasomesha, wanamaliza vyuo, wanafanya hivi, fanyeni ibada. Umeswali? Saa ingine anacheka cheka tu, ukiona anacheka cheka unajua sana. Baba sina sali bwana. Mbona tu mswali kwanza, unajua niko kwenye hali gani? Yaani vitu vingi vingi tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa khalfa min ba'dihim khalfun adaa'u salah. Watakuja baada ya hawa vizazi vinavyokuja nyuma yao, ni wajukuu zao wema katika hao nao acha. Watakuja vizazi huko nyuma huko, vizazi ambavyo vitakuwa ni vibaya. Adaa'u salah, watapoteza sala, tena biljam'i au bilkulliya, sala yote kabisa. Aya hii ikija ikionyesha kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dhihabi salihi hadhihi al-umma, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alioneshwa kwamba utakuja kuondoka umma wako huu uliokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume bora aliyechaguliwa kuishi nao katika maswahaba walikuwa ni watu bora. Masahaba wakafundisha wanafunzi waliokuwa bora, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika waliokuwa bora katika wakati wake, akasema bora ya walioko ni karne yake, kisha itakayefuata na kisha itakayefuata. Akazungumza tatu. Sasa hizo baada ya hapo, sie huku tuko katika karne leo ya 15, 1408, karne ya 15 hii, tukitizama tu Tulioko hapo msikiti huu, hii Sakina hapa haina msikiti hapa karibu hapa, ndio waumini wa msikiti huu. Fakhalfa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah anasema kitakuja kizazi huko nyuma kitaipoteza sala, kitaacha sala, watu watapata matamanio ya nafsi zao. Ndio maana kuna sala nilitoa hapa tambini nikasema kuna watu wanaondoka tu, lakini ili asome na aijue sala yake. Hapa tutagusa baadhi ya vitu kwamba sala hii unayotakiwa, aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman aqama, yule atakayesimamisha sala, sio kutekeleza sala. Kuna watu wanakuja hapa wanatekeleza tu sala, lakini je, wanaisimamisha sala? Kuisimamisha sala uisali kama itakiwavyo. Kutekeleza ni umekuja, umefata mkumbo, umemaliza, unaondoka zako. Unatakiwa ujue arkanu salati, shuruti sala. Sala ina nguzo, usipoitekeleza hiyo nguzo huna sala. Nguzo za sala zile tunazopelekwa na imamu, sina haja ya kuzisema, zile utakwenda tu, lakini mbili unatakiwa uwe nazo kwako kichwani. Suratul Fatiha lakini unatakiwa usome kama vile inavyotakiwa, na attahiyatu. Hizi nguzo mbili hizi, na zile hizo zingine 13, 12, 13, 14, hizi tunapelekwa na imamu, hizi tunazifuata. Lakini Suratul Fatiha ni miongoni katika hizo nguzo. Unatakiwa ujue sharti za sala, unatakiwa ujue kukaa kwenye sala unakaaje. Ndio hata vile tu mtu unajua unatakiwa kuitengeneza sala yako. Unaweza kaja umesali hapo ukasahau, ala kumbe nilisali na ile jacket lilikuwa halina udhu, umekumbuka. Sala yako ukisali naye mpaka mwisho sala itakuwa haipo. Unatakiwa ulitoe na ulivue uliweke pembeni kwa sababu halina udhu. Kwa hiyo unatakiwa sala yako wewe umeijua. Si sala hii ndio mkombozi wa mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ulioumbiwa kwa ajili hiyo. Hatukuumbwa sisi tuje tukae tu bure bure. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia hili kwamba baada ya kuondoka wema wale zamani, mtu alikuwa hapo anakaa, wanaangaliana, wanajuana na idadi ya watu, wanajulikana walioko nje na hawajaingia, si Waislamu. Ilikuwa ni vigumu eti kumsikia kuna mtu ambaye ni Muislamu wakati ule, ati wapo tu huko nje wanazurura zurura. Wangelikuwepo Mwenyezi Mungu angemwambia na saa ile ile kuna wengine wako walikuwepo wanatoroka, inaonekana labda tu mtu kasafiri au nini, lakini walikuwa wanapotea kwa vipindi ambapo pia tutagusa kidogo, wanapotea labda kwa kipindi kimoja tu viwili kwenye shughuli zake. Lakini sisi sasa hivi uondokaji kwenye swala ni uondokaji wa wazi na watu hawaingii, na watu wakihesabika, huyu bwana ni mtoto wa mzee Muhammad, jina zuri, huyu ni mtoto wa Abubakar sahaba, jina zuri, huyu ni mtoto wa Umar, huyu ni mtoto wa Uthman, huyu ni mtoto wa Ali, ana majina mazuri. Siku hizi tena majina yanatafutwa kwenye mitandao, yataandikwa majina, mtu anatafuta jina lake kalitengeneza tu. Taka mtoto wangu aitwe Rahila, Nahila, Nuhulu, Nihili, Nuhulu. Hawataki hata majina ya maswahaba. Majina yanataka kutengenezwa, lakini hayana majina ya athari ya kiibada. Labda hata ungemwambia wewe uliitwa ulikuwa Uthman, mbona tabia zako hizi, wewe ni mlevi? Uthman alikuwa sahaba mtume mkubwa, alikuwa anakuwa ni yule anaitwa ni mtu mwenye haya kuliko wenye haya wote wakati ule wa masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawapa majina mazuri, lakini majina mazuri hayo ni ya kujirusha kwenye Facebook na nini hivi. Umuoni mtoto kwenye ibada, nguo wanazozivaa kasiyatun ariyatun mumilatun, wanavaa nguo, wamevaa nguo uchi. Kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini wamevaa wako uchi, vinakuja vimebana vibano nini tunaita vihijabu, vimebana vimekaa, kinakwenda Tanzania vile visanamu vimewekwa kule kwa Wahindi na vimevalishwa nguo. Kwenye ibada hakuna majina tumewapa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fakhalfa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, vitakuja vizazi huko nyuma Muhammad, vizazi vitakuja kuipoteza hii sala. Katika wafasiri, kama nilikuwa nasoma katika tafsiri ya Tabari kuangalia aya hii, nilikuwa katika wafasiri akawa ametoa maneno ya wafasiri wengi mpaka waja wakasema khalfun auladu su, watu watakuja kuzaa watoto vizazi vibaya. Leo na watoto wanne watano nyumbani tunao, tunalala nao, anasali mmoja. Kijana anaamua anafuatana hivi tu na wenzake, lazima apige dobi. Msichana lazima aruke viwanja. Angalia adau sala, kwamba Qur'ani haisemi uongo. Hili neno linapokuja hapa katika Qur'ani adau salat ala aljami, hapa ikazungumza kwamba ni watu wengi na ni kundi kubwa, wa huwa dhammun. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alikipaka ummati huu sifa mbaya itakuja kutokea baada yake. Na ni kweli ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuwa na sifa mbaya.
Wa nasun fi anna idaa'atu salati min al-kaba'iri, aya hii ikaonyesha dalili ya kwamba wanaoipoteza sala ni watu wanaofanya madhambi makubwa, allati yubiqu biha sahibuha, ambapo madhambi haya yatakwenda kumwangamiza huyo mwenye kuipoteza sala hiyo. Wala khilafa fi dhalik, hakuna ya kwamba shekhe yoyote dhehebu lolote linalosema ya kwamba kupoteza sala si dhambi kubwa. Kwa sababu gani? Dhambi lolote ukienda katika kitabu cha Al-Kabair, kitabu dhambi yoyote iliyoahidiwa ina moto mbele yake ni katika kabair. Ukifanya hivi utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moto, tena sehemu fulani zikapangiwa kabisa zina moto, utaingizwa katika moto, utaingizwa katika moto atakayefanya hivi. Hii yote iliyoahidiwa, dhambi ikaahidiwa kuna moto mbele yake, hiyo ni katika kabairi dhunub. Kuna madhambi mengine tu yakaambiwa mtu anapata madhambi, yanaonekana haya yanaweza kufutika yake ni rahisi rahisi, kwa sababu mtu anaweza kuleta istighfari akabadilisha maneno yake mabaya yakawa mazuri, yubadilullahu sayiatihim hasanatin, ukaingia katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale ambao Mwenyezi Mungu anawabadilishia mabaya yao kuwa mazuri yao. Ulikuwa ni mtu wa mdomo mchafu, sasa hivi mdomo wako umebadilika kuwa ni mdomo wa dhikri. Subhanallah, alhamdulillah, mara nyingi sio ule muziki ulikuwa unaimba. Allah anabadilisha ile miziki uliyoiondoa katika mdomo wako kwa kuleta dhikri, ile miziki yote ameacha. Allah anafurahi kwa kule kuacha kwako, anafanya ni hasanati, kwa sababu dhikri imefunika. Lakini swala utaifunika na nini? Allah akasema wanaoacha sala fasawfa yalqauna ghayya. Kauluhu yalqauna ghayya, hao watu wataingia katika ghayya, ay halakan wa dalalan fi jahannam, hao watu watakwenda kuangamia na kupotelea katika jahannam. Wa ghayyun watun fi jahannam abaduha ka'ran, hii ghayyan ni sehemu maalum imewekwa ya watu wasiyesali, sehemu kubwa, wangwa mkubwa sana ambao una kina kirefu. Wa ashadduha harran, na watu watachomeka sana kwa kuiacha ibada ya sala. Allah akasema, lakini kwa kutufurahisha, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini tubieni toba ya kweli. Toba ya kweli ni vipi? Allah, nimetoka huko mimi nimerudi. Allah akasema mbele ya aya hii katika sura hii hapa, illa man taba wa amana wa amila amalan salih. Ukitubu Mungu, bwana niliacha, sasa hapana, nimerudi. Allah anafurahi sana, wallahi Allah anasamehe. Saa zile mtu anapokata shauri, ujinga gani nilikuwa nafanya, na ukarudi. Lakini sio leo umeweka ahadi, nimerudi kwa ajili ya Ramadhani, kesho Ramadhani ikiisha, nitasepa zangu, sitanikuta Ramadhani nyingine. Kuna mkataba. Tole ndio hizi kila siku zinakata watu roho za watu hapo. Kama sasa imekupiga wewe chini, umegonga mtu, mtu kafa. Ajali ndio hizo, corona na maradhi mengine mengi mengi yanadhuru. Huna mkataba. Hii Ramadhani bana, hapa nimeshafanikiwa, nimerudi. Hapana, ukirudi rudi moja kwa moja. Maana ya ayu alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya sawa sawa ya kweli. Ni pale mtu anasema sasa huko nilikokuwa hapana, mimi kumbe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Changu kinachonihitajia nini? Mimi ni kufanya ibada. Na ibada hii ya sala, ndugu zangu katika imani, ndio inayebeba matendo mengine yote ya yale ambayo hata kama unapokuwa unakosea kosea, unapokuja kwenye sala yanafuta. Sala ikapewa mifuto mingi. Unapoanza kuondoka kukuja zile hatua unapokwenda, moja na kufutia moja na kufutia madhambi, nyingine na kunyanyua daraja. Ukianza kutawaza pale unavyoosha ule utii wa kushika yale maji ya baridi na kujiosha, Allah subhanahu wa ta'ala anapumusha madhambi pale. Unapoingiza mguu, unapokuja kusali, ukasali safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na imamu mwanzo mpaka mwisho ukapata sharti zake. Ukitoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kama umekuja kuoga yale madhambi yako. Sasa tunapochafuka kule duniani, uchafu wa kimaana, kuna uchafu wa kihisia na uchafu wa kimaana. Uchafu wa kihisia ni maoili ya gereji, mavumbi na hivi na vile, huu unaonekana, unafuta hisia. Uchafu wa kimaana, madhambi ya mdomo, madhambi ya masikio, madhambi uliyofanya siri na siri. Si binadamu tuna madhambi kila mtu. Kwa hiyo sala hii mtu illa man taba wa amana wa amila amalan salih, ukitubu na ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Shikilia hapo hapo. Lakini pale mtu atakapokuwa sasa hataki kurudi au anarudi kwamba nasali ikiisha naondoka, ala kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anasema jamaa amekuja kunisali, hebu ngoja nimuone. Sio kwamba hakujui, anajua unakuja na unakuja unaondoka. Lakini tunayazungumza haya, hatuzungumzi hapa. Inatakiwa sisi huu ni ujumbe tunaufikisha huko nyumbani. Kila mtu atakwenda katika kaburi lake na atakwenda peke yake. Na hata kama ikitokea vifo vya pamoja, mkizikwa pamoja, hakuna mtu atakuwa na habari na mwenzake. Wewe utaulizwa yaliyokuwa ya kwako.
Kujua sala ni katika madhambi makubwa. Allah anaizungumza sala kama sala peke yake peke yake tu. Allah akasema katika sura Al-Mudaththir, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi, kila mtu na nafsi yake, siku ya kiyama atakwenda na rehani yake, rahmun illa ashab al-yamin. Yani kila mtu atakuja, umekujaje kujaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mtu atakuja, huyu atakuja anakuja na sala, huyu atakuja mlevi, huyu atakuja hivi mwizi, hivi atakuja hivi washirikina walikuwa wanaabudu hivi, wanaabudu hivi. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Hapo kuonyesha Allah alipozungumza hivi ni kwamba hakuna itakwenda grupu, hakuna mtu atakwenda grupu grupu, labda hawa watakwenda grupu kama vile mlivyo magrupu ya WhatsApp, sio magrupu ya vikoba. Tukienda kwa Mwenyezi Mungu, mnajua jamaa wangu, nikwambie kama hiyo siku itakuwepo, sisi tutashikana pamoja hivi, alafu tutaongea na Mungu, tunambana maswali hivi mpaka Mungu atatuacha tu. Vijiweni watu wanavuta bangi, wanakaa kudanganyana hivyo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, grupu ni la peke yako, jeshi la mtu mmoja, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Watakaokuwa ambao hawabaniki katika rehani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekuja kujaje? Ni watu wa ashabil yamin. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukishafufuliwa tutakuwa katika makundi matatu. Allah anasema katika suratul Waqi'a, sura inayozungumzia habari ya kiyama, wa kuntum azwajan thalatha, siku ya kiyama mkifufuliwa mtakuwa magrupu matatu. Ashabul maimanati ma ashabu maimana wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, kutakuwepo watu wa upande wa kulia na ni wale ambao waliofanikiwa, walikuwa na sala zao na mambo yao mengine mazuri, wanaitwa ashabul maimana. Allah akasema ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, kutakuwa watu wa upande wa kushoto, watu hatari sana ambao wamekosa sana, hao ni watu wa upande wa kushoto hao. Kisha watakuwepo wale wasabiquna sabiquna. Sisi huku labda tuje wale ambao wako mbele mbele, ambao walikufa katika jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wale ambao wenyewe wakifufuliwa hata pale uwanjani kwenye kuhesabiwa hawapo, ni wakifufuliwa kutokana na matendo yao wameshatangulizwa kwenda peponi. Lakini wako ashabu yamini na ashabu shimali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza katika sura hii ashabu yamini, akasema hawa ni watu wema waliokuwa na ibada zao, fi jannati yatasaaluna, watakuwa peponi wanaulizana, mbona Muhamedi fulani hatumuoni, mbona Juma fulani hatumuoni? Kina Juma si wengi, sisi tuna Juma wengine tu huko, na hivi Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Sasa watu watakuwa wanauliza, hivi Juma Rashidi yuko wapi? Muhammad Hussein yuko wapi? Kwa hiyo watu wema watakuwa wanaulizana anil mujrimina, hao watakuwa ni Waislamu walikuwa katika majina yao wameandikwa katika wakosaji, anil mujrimina, wameingia katika watu wa ashabil mash'ama, watu wa upande wa kushoto. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia wawaone wakati waumini wamekaa wanakula vile vizuri vyao, alal araiki, wakiwa wamekaa juu ya viti vya fahari, yandhuruna, Mwenyezi Mungu atawaonyesha motoni, watakuwa wanatizama kule. Katika suratul Mutaffifina Allah anazungumza hilo, wakiwa wanawauliza mujrimina, ma salakakum fi sakar, Muhammad uko huko, Hussein uko huko, Abubakar uko huko, Umar fulani uko huko. Na kule siku hiyo hakuna choyo, Mwenyezi Mungu atalazimisha ndimi zao. Kama hivi leo wewe ukitoka, vipi ustazi, nakuona siku hizi unapiga mkeka sana bwana. Anayekuuliza swali hili, angalia, si kufari, ni vijana wetu hawa wa Kiislamu. Besti yake jamaa, besti yake jamaa, anakuambia ase vipi, nakuona siku hizi bwana unapiga mkeka kweli kweli. Hawa vijana hawa wa kwetu, vizazi vyetu, khalfun, ambao ni auladu su. Ngoja na mimi nijipange pange bwana, tutakuja kwenda wote, wasijiomba siku moja. Wakitoka anamwambia sina msanifu tu jamaa, na anafuata naye madingi, bado hata hajakuwa dingi, anaenda kusali saa hizi. Wallahi siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa Ashab al-yamin, watu watakaokuwa upande wa kulia wameingia peponi. Fi jannatin yatasaaluna, watakuwa peponi wanaulizana kuhusu wenzi wao, marafiki zao, ndugu zao wa damu, walizaliwa wote na baba mmoja, rafiki mmoja, mtaa mmoja, walikuwa wanawajua kabisa, wakiitwa majina mazuri ya Kiislamu. Wanawauliza masalakakum fi saqar, mimi naitwa Hussein, mbona ni Hussein, mbona huko huko? Kwa nini umeingia katika moto wa saqar? Kwa nini umeingia huko motoni? Allah anasema katika Qur'ani, watajibu taka wasitake kwa ndimi zao, kwa sababu saa zile kule wao ni mukallafuna, watasema lam naku minal musallina. Useme bana wewe huko huko, acha tu sisi kwa sababu tulikuwa hatuswali. Fungua Suratul Mudaththir, soma. Allah anasema watajibu, qalu lam naku minal musallina, hatukuwa ni wenye kusali. Aya hii ikikuonesha hivi ya kwamba inaonyesha mwenye kuswali na Mungu mpaka anawapiga stori katika kitabu. Akafa mtu hajatubia na haswali, makazi yake ni wapi? Soma talakini hapo, shekhe waita hata wanne wazunguke na kitabu, huyu anakaa pande hii, huyu anakaa pande hii, na baadaye wanakuja kukudai hela ya talakini pale, tumemsomesha. Wale malaika ase kama watamweza yule jamani mjanja. Kuna mashehe wajanja wa dini siku hizi, anakwambia eti tumemsomesha marehemu. Tumemsomesha marehemu? Wewe mwenyewe hujasoma akili yako, unamsomeshaje marehemu? Mtu anatakiwa asome akiwa leo hapa duniani. Dunia ndio mahali pa kukusanya matendo yako. Kaburini ni tayari zimeshafungwa amali zako na ni tayari mahali pa kuhukumiwa. Sasa angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala akituonyesha ya kwamba kuiacha sala na kuipoteza min kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Dalili hizi hapa zinasema kwamba Waislamu wakiwauliza wale wenzi wao walioko kule na majina kama yao, ma salakakum fi sakar, qalu lam naku minal musallin, jibu la mwanzo hatukuwa ni wenye kusali. Ala, unaangalia limeruka katika arkanul Islam khamsa, nguzo ya kwanza ni kuamini. Tulikuwa tuna imani kama nyinyi, ile haisemi lam naku minal musallina, hatukuwa sisi ni wenye kusali. Hii hapo ukiichukulia tu hivi leo unapoondoka, ala, kumbe nikiacha mimi kesho makazi yangu yatakuwa wapi? Ndipo zitapata habari zinginezo, lam naku minal musallina wa lam naku nut'imu almiskina, tulikuwa hata tulishi maskini, wa kunna nukadhibu biyaumi dini, wa kunna nakhudu ma'al khaidina, tulikuwa tusali kwa sababu tulikuwa tunakaa vijiweni tunacheza shere. Wa kunna nakhudu ma'al khaidina, tunacheza tu shere. Wa kunna nukadhibu biyaumi dini, tulikuwa hatujui kama kweli sisi tutakuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Allah akasema, nilimaliza somo lililopita, watasema hata atana liyaqini, tulizubaa hivyo mpaka tulipofikwa na yaqini. Sasa hapa ndipo tutakapokuja kujua tena tafsiri al-yaqin, ma huwa al-yaqin, hata atana al-maut, mpaka tulipokutwa na mauti. Allah sikiliza anapozungumza kwa kumalizia somo langu, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, watu wasiyesali na hizo sifa zingine zinazoendelea hapo, lakini wa kwanza lam naku minal musallina. Allah akasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, haitotokea wale waombeaji. Mtume ataombea watu siku ya Kiyama na wapate kusamehewa madhambi yao yale madogo madogo na hivi na vile. Malaika wataombea, kuna watu wema watawaombea, lakini watakaoombewa hawaingii watu wasiyesali. Mtu asiyesali, Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawatonufaika na maombezi ya mtu yoyote. Lazima aguse pale katika safari, atakaa miaka atakayokaa, hata kama ni mingapi. Kuna siku labda utakuja kutoka kwa ile chembe ya imani uliyokuwa nayo, lakini hilo sio matarajio. Inawezekana kuacha kwako sala ni katika kauli na imani iliyokuwa ya kufuru mpaka iliharibu imani, ukawa wewe sawa sawa na wale ambao waliokufuru na washirikina. Sababu Allah anataka illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, tunapotoka hapa, jamii zetu sisi ni wajumbe. Leo nikisema hivi ni kwa sababu gani? Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, kama sisi tulivyoambiwa, tunasoma tukakuta balighu anni walau aya, fikisha nyumbani kwako, jamii yako, familia yako, rafikia yako, lolote uliloelewa hata katika aya hii, aya moja.
Balighu anni walau aya, ulichosikia kwangu mimi kutoka kwa mtume. Mtume wakati anazungumza na masahaba, masahaba wakaja matabi'i, wakatuachia na sio kwenda wakatuachia. Na sisi leo tunafikisha hapa, walau tunasoma aya nyingi nyingi, lakini tuko na kipengele kimoja tu cha swala. Kuacha sala ni ukafiri, kuacha sala ni kabairi dhunubi, watu watatokomea na kuangamia katika moto wa Jahannam. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, mtu asiyesali na akaondoka hajatubia. Chukueni tofauti utubie urudi ufanye mwenyewe kabla hujafa. Mungu akikupa taufiki ukatubia, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe, unaweza kuvuka kaburini kwa namna moja au nyingine, umeshatubia. Lakini kama hukutubia, maombezi ya waombeaji hayamnufaishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Allah taadhibu, kwa sababu amesema wasiyesali lazima awatie katika saka. Na kule katika surati Maryam, fasawfa yalqauna ghayya. Ndugu katika imani, kwa kumalizia, sisi wenyewe tunao swali, tusomeni sala yetu. Tusomeni nini? Swala yetu. Mnakaa tu unamuuliza shekhe, unauliza kimoja kimoja tu. Hapa kuna watu wanasali lakini anaondoka mtupu kabisa, na Allah amewaahidia kichapo kikali pia mtu anayesali na hali ya kuwa hajui. Kama anayesali ataadhibiwa kwa kutokuijua sala yake, yule asiyesali kabisa itakuwaje? Unatakiwa ujue unaposujudu unasujudu na viungo vingapi? Kimoja tu leo ondoka nacho, unatakiwa usujudu na viungo saba. Uhakikisha hapa pamegusa chini pamoja na pua yako. Sio unaswali unakita kichwa huko unachungulia huko nyuma, unachungulia nini? Watu wengi wanasali hivyo, una hapa na hii pua hii. Na ndio kitu bora katika vitu vyote bora katika sala, unapokuwa katika sijida unamsujudia Mwenyezi Mungu katika ardhi hii uliyotoka. Ya kwanza hii hapa, na hivi ukunji ngumi, unatakiwa umeweka mikono yako chini. Nimesema hivi kwa sababu nimesali nyuma na nimeona watu. Na magoti yako, magoti hayakwepeki kwa sababu mtu hawezi kusali magoti yakawa juu juu. Miguu huko nyuma, hakikisha vidole vyako vimefanyaje? Unasujudu kwa viungo vingapi? Saba. Mtume aliposema paji la uso akashika pua. Akasema mtu atasujudu kwa paji la uso, akagusa kwamba pua lazima na paji pamoja na uwe umeweka hivi. Alafu mikono miwili, magoti mawili na vidole. Nimeona watu mtu anakaa miguu imekaa hivi, mwingine miguu imekaa hivi. Unatakiwa uweke miguu yako ifanyaje? Viungo saba viwe vime, hapo ndio umesali, umesujudu. Allah anasema fawailun lilmusallina, ole wao wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao wao katika sala zao hawajitambui. Ole wao watu wa namna hiyo. Mashekhe wakatafsiri maneno mengi tu, ikaja sahuna alladhina yuakhiruna fi awqatiha, wale wanayechelewesha chelewesha wana kiboko. Ibn Abbas amesema haya maneno. Wa fi qawlin akhar, Ibn Abbas akaja akasema katika kutafsiri wa wafasiri wakubwa wa Qur'an walichukua kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhina la yutimuna ruku'aha wala sujudaha, na wengine ni wale ambao hawatimizi rukuu zao. Pia kuna vichapo kule kaburini kwa sababu ya kutokusali vizuri. Sasa wewe unayesali kama kuna adhabu tu ya kwamba ukufanya vizuri, kwani shuleni tu kuna adhabu, mtu watoto wanasoma, akikosea anachapa, akichelewa anachapa, akifanya hivi anachapa. Si, kwani si manufaa? Wewe unaenda kumsomea mwalimu, unasoma kwa ajili ya manufaa yako ili elimu ije kujenge kwenye manufaa yako, uje uwe daktari, uje uwe nani. Lakini mbona unaadhibiwa? Ili uwekwe sawa. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia ibada hii inahitajika watu waifanye vizuri, kuto kuiweka sawa utakuja kuwa na adhabu hizi. Tena ikaambiwa adhabu kali tu. Sasa tunatakiwa sisi tusiende tena huko tunasali, twende tukaadhibiwe. Kuna wale ambao hawatimizi rukuu zao. Kuna mtu mwingine amerukuu kama vile anamchungulia imamu tu kule mbele, yani hainami kama vile anavyotakiwa, anakaa anamwangalia imamu anaamka saa ngapi, yeye anakuwa wa kwanza kabla yake. Makosa sana. Unatakiwa uiname, urudi, unyoke sawa sawa. Ndio maana hiyo ibada. Huwezi kuwa unapoteza vipindi vyako vitano kila siku, alafu mtu akaja hii ibada akaipeleka kama vile anavyotaka. Hii ndio iliyosababisha sisi tukaumbwa hapa, tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kazi hii. Allah alipokuwa akiwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nampeleka duniani khalifa, kiongozi akawe kule. Tukaletwa sisi, lakini hatukuletwa bure bure, tumeletwa kwa ajili ya hii ibada. Ndugu zangu katika imani, maneno hayaishi. Allah atujalie tu kusikia maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri yake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.